Yuzar. Pengine itakufunza, nisikize kwa makini, kama ilivyompoza yule nitoambieni. Vyema utulivu kwanza, sikioni azimeni, mupate kuniuliza nimekusudia nini. Hadithi yake Buthaina na mumewe Ummari menihuzunisha sana, machozi siyo khiari. Asubuhi na mapema wao walitoka ndani, masikini wasomana kwa wenzao matajiri. Siku yote wapambana, chakula wanatamani, bado kwao ngumu sana, basi na wafanye nini? Ndipo Mungu Subhana akawapa mtihani, njiani wakitazama wakayaona madini, mkeka sita na maswali kichwani, mbona haya kama mzaha misiamini. Hebu tafuta mwenyewe mpaka ubaini, kwani haya maisha masikhara mtihani. Mume akawa akana kauli yawa kwake hani, na kufika kugombana sababu tu ya madini. Buthaina hana maana kwa maneno ya Umari, wanakhitilafiana mume akatafakari, akawaza mbali sana kwenda kuzificha mali. Hakumjali Buthaina na kumuasi Jalali, na iliposhindikana akaamua vikali, kamba ilokaza sana kamfunga bila kujali. Hasarani akazama na kumulia mbali, mke wake toka zama waliishi kidhalili. Anakufa akisema na kupenda na kujali, na chozi lake Buthaina latiririka wallahi. Mume kafuta ushahidi kwa majirani, bila haya usiku kamfukia shimoni, na kuondoka huo mji kwenda mbeleni. Tizama kilichotokea alipofika mbeleni, kazani kashatoboa, kumbe kazama doani, kalala alipotua kwa machofu ya safari. Ona kilichotokea yashangaza ikhwani, yale madini mkononi yamepotea jamani, hata nguo za thamani Farani.